Alhamdulillahi alqa'il fi muhkam kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail kun fi dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, awali ya yote hatuna budi isipokuwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Tuziite na tutabiri kuwa ni nyingi kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo anavyosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Haya maneno ameyasema zamani akituasa na kutuambia kwamba hata mkiamua kuhesabu neema nyingi anazokuneemesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamwe hamtofikia kuziwanga na kuzihesabu na kujua idadi yake. Tunachokipata hapa kwanza, kila unachokiona kinahesabika. Kama una akili ya kuweza kuhesabu vitu utahesabu chochote, lakini kama una chombo kinachoweza kukusaidia wewe kuhesabu utahesabu chochote, isipokuwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hakijaumbwa na hakitoumbwa kwa ushahidi wa aya hii chombo chochote kitakachoweza kuhesabu na kujua wingi wake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihesabu neema za Mwenyezi Mungu kamwe hamtofikia kujua kiwango chake. Letu sisi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla wa kila neema anayotuneemesha kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Ndugu zanguni, pia ni wajibu wetu kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na tabu, misukosuko, vikwazo, mitihani mingi iliyompata, lakini kamwe hakurudi nyuma wala hakusita kutuongoza na kutuelekeza. Ameifanya vizuri kazi yake ya kufikisha ujumbe kutoka kwa Mola wake, na analihakikisha hilo kwa maneno yake aliyoyasoma karibu kabisa na kifo chake alipotuambia, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Na kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda si mrefu, lakini na hakika nimekuacheni alal mahajjati albayda, juu ya mafundisho na hoja nyeupe mno, la yazighu anha illa halik. Anayetaka kujiangamiza ni yule ambaye kwamba ataachana na mafundisho na hoja hizo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wenye kukamatana na kushikamana na mafundisho aliyotuachia mtume wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, niwahusie kwa wasia bora, wasia wenye thamani, wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye nguvu kuliko nyasia zote tunazoasiana.
nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu. Jazba zetu, mipango yetu, matarajio yetu, ukomo na lengo la mambo yetu yawe ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni matia, yani ni chombo, ni kipando, ni nyenzo itakayotufikishia sisi kutuhakikishia tunamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitakachotusaidia si hapa ulimwenguni wala kule tutakaporudi kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wingi na nguvu ya takwa zetu, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekutana katika Ijumaa nyingine katika umri wetu, ikiwa leo ni mwezi 5 mwezi wa 12 katika mwaka wa Kiislamu. Alhamdulillah, bado tunaishi na tunaneemeka katika yale masiku 10 bora, masiku ambayo hayana mfano wake katika masiku 360 ya mwaka mzima, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha na Ijumaa hii nyingine. Maneno ya kusema ni mengi sana, lakini nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala nisome aya moja iliyomo katika Qur'ani ili ipate kutuotoa hapa tulipo na kutusogeza katika matarajio yetu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ituweke katika nafasi ya kujitayarisha na utayari wa sisi wenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa Ta'ala, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Suratul Asr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuapa kwa ulimwengu, kwa nyakati zote za ulimwengu, wal asr, na hapa kwa wakati wowote unaojua wewe. Innal insana lafi khusr. Alichokiapia ni maneno haya kwamba kila umuonaye katika binadamu jua kwamba yupo katika hasara kubwa. Mwenyezi Mungu atukinge na hasara hii. Illa alladhina amanu, isipokuwa yule ambaye ana sifa ya imani, lakini sio imani pepe, imani tupu, imani isiyokuwa na mwenza. Wa amilu salihati, na wale wakachanganya katika imani zao na kufanya mema, lakini maisha yao yakawa yana sifa mbili kubwa nyingine ambazo ni ngumu katika maisha ya mwanadamu wa kawaida. Watawasau bilhaq, wakawa ni wenye sifa ya kuhusiana wao kwa wao juu ya kutenda haki na kushikamana nayo. Watawasau bisabri, na wakawa wakihusiana juu ya jambo zito la kusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika waja wake hawa. Ndugu yangu Muislamu, sura hii wanachuoni mbalimbali akiwemo Imamu na Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema laiti kisingeshuka chochote katika Qur'ani isipokuwa sura hii tu, la kafat, ingetosha. Isingekuja Al-Baqara, isingekuja An'am, isingekuja Waqia, isingekuja Yasin. Suratul Asr peke yake, wanachuoni hawa wenye jicho la mazingatio, wenye jicho la uchu wa mafanikio duniani na akhera, wenye jicho na hamu ya kuwaongoza wenzi wao, wanasema tushikamane na sura hii sana, na kila mmoja ajitahidi katika maisha yake ya kila siku awe ni mwenye kuishi na haya yaliyotajwa hapa. Kiufupi ni mambo manne: kuwa mtu mwingi wa imani ya kweli, lakini sio imani tupu, imani ambayo ndani yake itakuwa ina msukumo wa kufanya mema katika kila sekunde, kila dakika, kila wakati, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Lakini pia akiachana na yeye mwenyewe peke yake, akakutana na wenziwe, maisha yake yawe ni ya wasia, kukumbushana juu ya kutenda haki, lakini pia kukumbushana juu ya kusubiri. Lakini ukiyatizama haya manne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajaeleza amejipotolea kwa kuapa Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hana haja ya kuapa. Anaapa kwa kutaka ushahidi wa nini? Anaapa kwa lengo gani? Na yeye ndio aliyotuumba, na yeye ndio mkweli kuliko yote umjuaye, na yeye ndio mwenye hakika. Lakini kwa nini ameapa? Kabla kuangalia kwa nini ameapa, tizama ameapia kitu gani. Wanachuoni wamekwambia ameapia kwa zama, kwa wakati, adahru kullu. Ndugu yangu Muislamu uliokaa hapa umenisikiliza kwa utaratibu uliokaa, nikwambie kitu, thamani yako wewe ni hichi aliyochoapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni muda, dakika ambazo zinakuwa 60 unapata saa moja, lakini chini yake huko kulikuwa na sekunde iliyozaa dakika, dakika ikazaa saa, saa yakiwa 12 tunapata siku moja, na siku zikiwa 7 tunapata wiki, wiki zikiwa 4 tunapata mwezi, miezi ikiwa 12 tunapata mwaka mmoja. Hiki ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Mmoja katika wanachuoni wanasema, wamal maru illa rakibun dhahara umrihi, mwanadamu yote unayemuona mfano wake ni msafiri ambaye ameupanda umri wake, analala akiamka kila siku, qariban ila alqabri ba'idan min ad-dunya, analisogelea kaburi lake lakini anaiacha dunia. Taban, unachotakiwa ukifahamu wewe na mimi nilosimama hapa nayesema maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutuongoza tukae tukijua kwamba kila unavyoona sekunde imeondoka ikazaa dakika, ujue nayo imesogea. Kila ukiona sekunde zimezidi, dakika zimezidi tukapata saa, ujue safari hiyo. Pamoja na kufurahi kwamba nina mipango yangu kesho, kesho nitaozesha binti yangu, kesho kutwa nitaoa mimi mwenyewe, mtondogoo nitasafiri, mwakani nitavuna, nitamaliza masomo ukifika tarehe kadha. Lakini ujue pamoja unayakimbilia hayo, kilichokuwa karibu zaidi na wewe ni kaburi lako. Nini ninachotaka kusema? Ni kuombe ndugu yangu Muislamu na mimi hapa, tukitoka hapa tuzichangamkie masala ya kusema nipo hapa nimekaa napoteza dakika, nipo hapa nakaa napoteza wakati, ni mtizamo ambao sio wa Kiislamu. Muislamu hakubali kuona sekunde imepotea bila ya kuongeza kitu kitakachomsaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena sio kuongeza tu, kama dakika au sekunde iliyopita alifanya kitu akapata faida 5, inayokuja lazima apate 10. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun. Mmoja katika salafu na saleh ameyasema maneno haya, mtu ambaye kwamba siku zake mbili au dakika zake mbili, wiki zake mbili zimefanana katika pato lake la akhera na duniani. Jana kapata 10 na leo akapata 10, jana 10 na leo 10, anasema fahuwa maghbunun, kajikunja huyu. Inatakiwa jana kapata 10, leo ajitahidi aongeze apate 15, kesho apate 20, kesho kutwa 25, mtondogoo 30. Katika kila siku mwanadamu aje na mtizamo huo katika kuongeza pato lake la akhera kuliko vile anavyojitahidi katika kuuza nazi zake. Leo kauza nazi 50, kesho anataka 100. Hiyo achana nayo, kwa sababu sio hasara aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema wal asri innal insana lafi khusr, akimkusudia mtu huyu ambaye jana akapata 5 thawabu na leo kapata 5 thawabu, na yule ambaye kwamba jana alipata 5 na leo akapata 2, fahuwa mal'unun, huyo ni mtu aliyopata laana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na hayo, apate kutuokoa, atuzindue, tuwe sisi ni wenye kuangalia zaidi ya umri wetu katika tunapokwenda katika safari yetu, ili tukikutana naye tukutane ni katika wale ambao kwamba imekutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad ibn Abdillah Wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, faya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi. Vile vile tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, narudia kuwahusieni tena kwa wasia wenye thamani kuliko nyasia zote tunazohusiana na kuandikiana, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoona katika hutuba iliyotangulia, anaapia muda na anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Niwaambie, kila kitu kina hususia zake. Wanachuoni wa ilmu ya mantiki katika juhudi walizofanya katika kuwafundisha watu, waliwafundisha watu kupitia katika vitu vingi sana: dalili, jinsi, sura, tasdiki na taswir, takhsis na vitu vingine. Wanachuoni wanajua mambo haya. Nachotaka kusema, kila unachokiona ujue kina kitu au vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekihusu kitu hiko, wala hukipati katika kitu kingine. Hata ukiwaona watu wawili wamefanana, kama ndugu yangu Hasani na Hussein, utaona wamefanana mpaka wanakuchanganya. Hawa hawajafanana hata kidogo, kwa sababu kila mmoja ana alama zake zinamtofautisha na mwenzie. Ukitaka kumuona Hasani, ukitizama hiyo utajua huyu ni Hasani. Ukitaka kumuona Hussein, ukiona hususia zake unajua ni Hussein. Hawafanani. Chochote unachokiona katika Qur'ani kuna mlango unaitwa babu alamat wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wanachuoni wa zamani walifanyia kazi jambo hilo, wakaweza kusafiri kutoka mji kwenda mji mwingine kupitia majangwani na baharini na angani, ili hali hawana rada, hawana microscope, hawana chochote. Walitumia babu alama kama ilivyoelezwa katika Qur'ani. Ndio waliweza kuondoka Arabuni wakafika Afrika huku kuja kutugundua, lakini hawakuwa hata na tochi. Babu alama walizingatia nini? Hususiyatul ashiya. Nimekuambia kuhusiana na habari ya muda, muda nao una hususia zake. Ili uondoke hapa uwe umenifahamu vizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amekuongoza wewe na mimi, ili tupate kuishi kwa namna ambayo kwamba yeye inamridhi na sisi narudisha manufaa kwetu. Ni wajibu wangu nikwambie hususiyatul wakti, mambo maalumu yaliyokuwa katika wakati ambayo huyawapati katika kitu kingine. Na siku zote mwalimu mzuri ni yule ambaye akiingia darasani wakati anafundisha hujitahidi kuwafundisha watu mambo au masomo kupitia alama ya kitu kwa kitu kingine, ili wapate kufahamu vizuri. Kwa mfano, nyinyi wengi najua mko hapa mnapenda mambo ya mipira nyinyi. Hakuna asiokuwa Yanga wala Simba hapa. Hakuna, na hakika. Na katika nyinyi hakuna ambaye hakuna Manchester hapa, Liverpool, Arsenal. Ndio hivyo hivyo. Na mpaka sasa hivi kila mmoja ima anakufa au anafurahi kwa kungojea tarehe 25 ikoje. Sina haja ya kuzungumzia mambo haya. Nachotaka kukupa somo kwamba kwa mfano wewe unayependa mpira, kuna mtu yuko kwetu Kisiju hana TV, hajauonapo mpira, lakini anasikia mpira mpira, na akakuuliza siku moja mpira ni nini? Basi wewe ukitaka kumsaidia, mtafutie sifa zilizomo katika mpira ambazo hazipatikani katika kitu kingine chochote, ili siku akiuona mpira ajue huu ndio mpira nilioambiwa na yule Yanga sana na Simba mno, ndio huu. Usije ukamwambia kwa haraka haraka kama uliokuwa nayo wa kulikal insanu ajula, kwamba mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, itakuwa umemtatiza. Kwa sababu kudunda ni sifa imo katika mpira, lakini ipo katika kitu kingine. Tafuta sifa zilizomo kwenye mpira ambazo hazipatikani katika chombo kingine chochote. Leo ukimwambia mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, kesho mwenzio akimwona chura atampiga danadana, anajua ndio mpira wenyewe, kwa sababu wewe ndio uliompoteza. Tafuta hususiyati mpira ili zipate kumsaidia. Huo ndio msaada wa mwalimu mzuri. Sasa wakati, huenda mimi nasema hapa wakati, muda Dakika, sekunde, lakini wala hujui inasema nini. Sawa sawa na yule mwalimu aliyosimama mbele ya watu katika membar kama hivi akiwapa dawa uharamu wa bangi, jamani bangi haramu, kisha akawauliza wale, mnajua bangi? Kwa bahati mbaya hakuna hata mmoja anayejua bangi aliyoiona wala kuinusa wala kuisikia. Akashangaa, akafungua kilemba chake akatoa pisi la bangi akasema hii ndio bangi. Kumbe ndio mvutaji bangi mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, sifa zilizomo katika wakati zinazoanzia sekunde, dakika na kuendelea ni vitu vitatu vikuu, vipati katika kitu kingine chochote. Wamejitahidi wanachuoni wa fani tofauti, wamekubaliana juu ya hilo. Alama ya kwanza ya sekunde ambayo unaishi nayo wewe, ambayo ndio zinakuwa nyingi mpaka leo unamwambia mtu mimi nina umri wa miaka 65 au 45, ni wingi wa nini? Wa sekundi, kama alivyosema Hasanul Banna, ya ayuhal insanu inama anta ayyamun majmu'a, mwanadamu wewe ni siku nyingi zilizokusanyika ukapatikana wewe, kuanzia mimba yako mpaka leo mtu mzima na madevu kweche kweche, ni siku nyingi tu. Miezi 9 tumboni, shilingi ngapi mpaka leo unasema mimi na miaka 50, ni siku nyingi tu. Sasa hizi siku hizi hususia zake ni vitu vitatu. Sikiliza hapo, tuondoke hapo tupate kuswali. Alama ya kwanza ambayo ni khas katika sekunde, ambayo huipati katika kitu kingine chochote, sur'atun qidha. Wanachuoni wanasema ni mwendo kasi. Hakuna kitu kinachokwenda kasi mno duniani kuliko sekunde ambayo kwamba wewe unaimiliki. Si basi la mwendo kasi, si ndege ya jet fighter, wala sio treni ya umeme, wala sio kama wanavyosema wanasayansi. Wanasayansi wao wamefikia kwamba vitu vinavyokwenda kasi duniani kuliko kingine ni vitu viwili. Ya kwanza sauti, cha pili mwangaza. Pia kwa lugha ya Qur'ani, mwangaza wala hiyo sauti sio vitu vinavyokwenda mbio kushinda dakika. Kwa nini? Kwa sababu ili ujue kwamba mwangaza unakwenda mbio kuliko kitu kingine, lazima upate kitu cha pili cha kushindanisha mwangaza na hicho, na hakuna isipokuwa sekunde. Mwenyewe utasema kwa mahesabu na ilmu uliokuwa nayo, mwangaza ni kitu kinachokwenda mbio zaidi kuliko kitu kingine, kwa sababu kwa sekunde kadhaa unakata kilomita kadhaa. Kwa hiyo kumbe mwangaza uko nyuma, unafanya kazi ya kusindikiza au kuikimbiza sekunde ili tupate kujua mwendo kasi wa huo mwangaza, kuonyesha sekunde inakwenda mbio sana. Ndipo aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duha. Taban, kwamba mimi na wewe na yoyote aliyopita katika mgongo wa ardhi hii, aliyotoka katika tumbo la mama yake, pale atakapokutana na kiyama, hata kama aliishi miaka 1000, miaka kadhaa, lakini siku akikutana na kiyama atasema kaannahu lam yalbath illa ashiya, kana kwamba yeye hakupata kuishi hapa duniani isipokuwa masaa 6 ya mchana, ya usiku, au duhaha, au masaa 6 ya mchana, hata kama umekufa na miaka 1000. Ndugu yangu, jitahidi, zinduka kwa haya ninayokuambia, changamkia umri wako, upatie faida, jitengeneze vizuri, kwa sababu kesho na kesho kutwa tu utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sekunde hizi zinakwenda mbio sana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wal asr. Alama ya pili, ma madha ma yaudu, sehemu iliyokwenda haina ajwa, hakuna kurudi. Mimi binafsi niliosimama hapa natamani nirudi ule utoto mdogo. Nimemwambia mmoja katika watu niliokuja nao hapa, watu watukufu za msikiti huu, mimi ndio niliojifundisha kuswali hapa. Nilikuwa nakuja hapa na wafanyia fujo watu wazima waliokuwa wakiswali hapa na wanachuoni waliokuwa wakisomesha hapa. Nilikuwa naona raha, leo siwezi tena, natamani nirudi mtoto mdogo nikifanya fujo hapa msikitini kama nilivyokuwa zamani, lakini haiwezekani. Mama ma yaud, na wewe na mimi na mtu yote hakuna kurudi. Sehemu iliyopita kama tumeiharibu ishaharibika brother, na kama tuliitengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe nzuri zaidi, na mle tulipoharibu Mwenyezi Mungu atuzibie zibie mashimo yote. Na cha tatu nimalize hotuba hii, annahu anfasu ma yamliku al-insan, hakuna kitu chenye thamani zaidi duniani katika vitu vinavyomilikiwa na mwanadamu yoyote, si rubi, si almasi, si dhahabu, si mtu, maana kuna watu wengine wanamiliki watu, si majumba, si magari, hakuna kitu anfas Chenye thamani zaidi kuliko sekunde. Na ndio maana huwezi ukakuta duka wala mall wala supermarket ambayo pale ukienda kaunta kuna mtu anauza sekunde, kwa sababu laiti ingekuwepo hakuna mtu angeweza kununua sekunde moja inauzwa bei gani. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yaliokuwa mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali haya tunayosema katika siku hizi tano zilizobaki za mfungo tatu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fi wazidna ya maulana hubban fi bijahi indaka farij anna ma nahnu fi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم يا رب إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه